Safi kabisa bana, mambo vipi? Na tumai kwamba upo salama. Jumapili yako imeanza kwa njia iliyo shwari kabisa. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari moja aminika pekee cha Kenyan Media. Mtazamaji wangu, swali ambalo nakuuliza hadi siku ya leo Novemba tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023, umeamini kwamba William Samoei Ruto aliweza kushinda uchaguzi kweli? Tusemezane tu kweli, William Ruto aliweza kushinda uchaguzi kweli? Kuna huyu jaji ambaye alikuwa ni jaji mkuu hapa nchini, yani tunasema kwamba Chief Justice ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba William Samoei Ruto hakuchaguliwa. William Samoei Ruto alikuwa installed. Na nielewa, yani alichukuliwa tu akawekwa kule ili aweze kuongoza taifa la Kenya. Ameweza kutufichulia mingi kwamba jinsi ambavyo unaona Kenya iko hivi, iko na wenyewe, iko na wale ambao wanaamua ni nani ambaye ataingia mamlakani, ni nani ambaye hatawahi ingia mamlakani. Atakana kwamba yule ambaye hakuweza kutangazwa mshindi aliweza kuibuka mshindi kivipi. Na ndio maana nimeweza kuamini kwamba sisi viongozi ama wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya tunajua kwamba tuliweza kushinda, lakini William Samoei Ruto akawekwa mamlakani kwa njia ambayo hata siku ya leo sijawahi kuamini. Huwa wakati mwingine unajua nalala alafu naota kwamba Raila is the president of Kenya, lakini kutokana na kwamba kuna mataifa mengine ambao kuna watu wengine ambao wanachagua marais, Raila mpaka siku ya leo si rais wa taifa la Kenya. Na ndio maana baba amekuwa akiimba aje, fungua sava, fungua sava tuweze kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi. Jinsi ambavyo unaona hapo kuna huyu jaji mkuu ameweza kutuambia hivi, ex Chief Justice claims Ruto wasn't elected by Kenyans, alleges two groups that pick Kenyan presidents. Yani in short, ameweza kutufichulia kwamba William Samoei Ruto hakuchaguliwa na wananchi. Na ndio maana ukiweza kuona kile kipindi ambapo Raila Amolo Odinga aliweza kuita watu kwamba sasa mnaweza mkatoa signatures ili tuweze kuonyesha kwamba utawala ambao uko mamlakani unawanyanyasa wa Kenya. Uliweza kuona Wakenya wengi walijitokeza, hata wenye waliweza kupigia William Samoei Ruto kura waliweza kujitokeza kuonyesha kwamba wamechoka. Watu zaidi ya milioni 10 waliweza kucollect kitu ambacho kinaitwa signatures ili kuweza kumuondoa William Samoei Ruto mamlakani. Ile ilikuwa tu ni ishara tosha kwamba William Samoei Ruto hakuchaguliwa. Unanielewa mtazamaji wangu? Sasa huyu Chief Justice anatuelezea kwamba kuna mambo ambayo Wakenya hamuelewi hapa na tunapaswa kuweza kuwanyoosha ili mambo hayo yaweze kuingia kwa akili zenu. President William Samoei Ruto and others who rule Kenya are not a result of Kenyan electorate, former Chief Justice Willy Mutunga has claimed. Anasema kwamba William Samoei Ruto na viongozi wengine sio eti kwamba walichaguliwa, hapana. Wale watu waliweza kuwa installed, waliwekwa pale ili mataifa mengine ambayo yaliweza kumchagua yafanye nini? Yafaidike. Ishara kwamba wale waliweza kumsaidia kuiba kura. Unanielewa? He says that the people who rule the country are a product of foreign powers who are out to enslave Kenyans by installing their choices as leaders. Unaelewa mtazamaji wangu? Anasema kwamba viongozi ambao wanaongoza Kenya sio unakuta kwamba ni chaguo la Wakenya, hapana. Ni chaguo la mataifa mengine ambao wanataka kuweza kufanya nini? Kuendeleza uovu wao. Unanielewa? So haya mataifa ambayo yaliweza kuchagua William Samoei Ruto walishirikiana na Jose Camargo pamoja naye Wafula Chebukati. Kumaanisha Wafula Chebukati alikula vinono ndiposa akaelekea nyumbani. Lakini let me tell you Maina, hata uweze kusaidiwa kuiba kura kivipi, hata Wafula Chebukati asaidie kuibia William Samoei Ruto kura kivipi, siku moja ukweli utafichuka. Siku moja ukweli utafichuka. Na Wafula Chebukati siku moja atakiri kabla hajaweza kuondoka kwa hii dunia. Kituo cha The Standard, cha The Star hapa nchini Kimeweza kujitokeza na kuweza kuelezea mambo haya kwamba those who rule this country have not been elected by us. Those who rule us are nationally and foreign interest that have enslaved the people we vote for. Unasikia? Huyu Willy Mutunga anatuelezea Wakenya hivi, watu ambao wanatuongoza hapa nchini Kenya, William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine, sio eti kwamba tuliweza kuwachagua. Hatukuweza kuwachagua kabisa, mtazamaji wangu. Wale viongozi ni watu ambao wako na shares kubwa kubwa kwa serikali, wale ambao ni kusema pamoja na mataifa yale ambayo ni kusema duniani, yale ambayo yanaamua kwamba nchi fulani ni rais fulani anaingia, nchi fulani William Samoei Ruto aingie, nchi fulani Raila Amolo Odinga mnyang'anye ushindi wake. Unanielewa mtazamaji wangu? In Kenya we talk of cartels that fund elections as an investment whose profits are earned when their favorite candidate wins the election. Unasikia kwamba katika taifa la Kenya makateli ndio wanadhamini uchaguzi hapa nchini. So hata baba apige kampeni kivipi, hata baba ashinde uchaguzi kivipi, kuna makatels ambao wanaamua ni nani ambaye anakuwa rais katika taifa la Kenya. Yaani sisi watu wa Azimio ni kana kwamba hatuna ushindi katika hii taifa la Kenya. Kuna wafanyabiashara ambao ni guru, kuna mataifa ambayo ni guru ambayo wanaamua ni nani ambaye atakuwa rais wa taifa la Kenya, na faida zao wanazipata baada ya yule mtu ambaye walikuwa wanataka ingie mamlakani atakapoingia mamlakani. Mfano jinsi ambavyo William Samoei Ruto ameingia, si tunazidi kunyolewa. Ni ishara kwamba anazidi kupandisha tax ili alipe yale madeni ya kwa wale watu ambao waliweza kumfanyia nini, waliweza kumsaidia kaiba kura. Na nielewa. Indeed, cartels in Kenya invaluably fund both functions in the election to make sure there is no political margin for error. Then there is the foreign community euphemism for the foreign interest and cartels. Our leaders therefore become captives of those interests and cartels. It is always politically dangerous for leaders to challenge and disobey the forces that brought them to power. Shikilia hapo kidogo, shikilia hapo kidogo. It is always politically dangerous for leaders to challenge or disobey the forces that brought them to the power. Umeweza kusikia nini hapo? Yaani ni hatari tena zaidi kwa viongozi kuweza kupingana na mipango ambayo inaletwa na yale mataifa ambayo yaliweza kumsaidia kuingia mamlakani. Ni vigumu tena zaidi, ni dangerous, ni hatari kwa William Samoei Ruto kuweza kukataa mipango maybe ya yale mataifa ambayo yaliweza kumsaidia kuingia mamlakani. Unanukuu nini kutoka hapo hivyo, mtazamaji wangu? Ni ishara kwamba kuna mataifa ambayo mfano Marekani, United Kingdom, Israel, haya ambayo unasikia William Samoei Ruto anaunga kivita, wao ndio kuamua ni nani ambaye anakuwa rais wa taifa la Kenya. Na ni vigumu tena zaidi ukute kwamba wale ambao wako mamlakani wanakataa mipango ya yale mataifa ambayo waliweza kuwaingiza mamlakani. Those who ruled this country have not been elected by us. Unasikia mtazamaji wangu? Unasikia? Hapo hivyo penye wamekuambia kwamba ni vigumu tena zaidi ukute kwamba mfano William Samoei Ruto kuweza kupingana na mipango ya Marekani, kwa sababu tunajua kwamba Marekani ndio ilikuwa mbioni kuweza kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto anaingia mamlakani. Ishara kwamba Marekani, Jose Camargo pamoja na Wafula Chebukati waliweza kushirikiana wakanyang'anya Raila Amolo Odinga ushindi. Na tumeweza kuelezewa na Willy Mutunga kwamba unakuta kwamba wale viongozi ambao waliweza kuingia mamlakani ni vigumu tena zaidi kuweza kupingana na mipango ya yale mataifa ambayo yaliweza kuwasaidia kuiba kura. Mfano, umeweza kuona William Samoei Ruto akipingana kabisa na LGBTQ hapa nchini. Tusemezane tu kweli, Tumeweza kusikia kenye Willy Mutunga anasema, na ndio nakuuliza, umesikia William Samoei Ruto akipingana na kitu ambacho kinaitwa LGBTQ, yaani ushoga na usagaji? Umeona William Samoei Ruto akipingana kabisa wanaume wasioane kwa wanaume? Si hajaongea? Umeona William Samoei Ruto akizungumza kuhusiana eti kwamba wanaume wasioane kwa wanaume? Umesikia kweli? Hapana. Nadhani kwamba sasa mpaka hapa ushapata taswira. Na nielewa. Umeona kweli William Samoei Ruto akipingana na hatua ya Marekani kuweza kumkomandi kwamba achukue maafisa wa polisi 1000 upande wa Haiti, licha kwamba Wakenya wamepiga kelele kwamba wale ni watoto wa watu ambao mnasogeza karibu na moto, wale ni watoto wa watu ambao mnasogeza karibu na mauti. Tafadhali wacha mataifa kama Marekani ambayo yamegrow yaweze kuchukua watoto wao kule. Lakini wapi? William Samoei Ruto ameshikilia mkono kabisa, ameshikilia msimamo kwamba lazima atawachukua wapi? Haiti. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hawezi akapingana kabisa na taifa ambalo liliweza kumweka mamlakani, taifa la Marekani. Wewe usijiulize mbona William Samoei Ruto anaunga Israel ipige Palestine? Ni kwa sababu gani Marekani inaunga Israel na William Samoei Ruto hawezi akapingana na watu ambao waliweza kumuingisha mamlakani? Sasa William Samoei Ruto aanze kuunga Palestine mkono, ukuu USA ikiunga Israel mkono. Umeelewa mpaka hapo? Wewe si ujiulize kipindi ambapo Martha Koome aliweza kusema kwamba prostitution now it will be allowed in Kenya, yani kwa lugha ya Kiswahili ukahaba, wale wanaume ambao wanajiuza kimwili kuweza kupata hela. Unajua sasa hivi sheria ambayo iko, ukipatikana ukijiuza kimwili unafungwa miaka 3 ama ulipe faini ya shilingi 200,000. Lakini hicho kitu kimeweza kupitishwa na Marekani kwamba mambo kama hayo yasiingie nchini. Yaani mambo kama hayo yasipatikane hapa nchini ya kuzuia prostitution. Yaani Wakenya waruhusiwe wachape kazi, ishara kwamba hustle ni hustle. Unanielewa? Sasa unajua watu wengine wanaweza kuniuliza Mr. Eagle 8, kumaanisha hata 2027 tusiamke tuende kupiga kura. Unaamka ya nini? Unaamka ya nini kipindi ambapo tushaambiwa kwamba kuna mataifa ambayo yameketi, wao ndio kuamua watu fulani ndio kuongoza katika taifa la Kenya, watu fulani wao wakao opposition. Na ndio maana umeona Mheshimiwa Raila Odinga hawaelewani kabisa na Marekani, hawaelewani kabisa na United Kingdom. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mheshimiwa Odinga anaelewa kila kitu ambacho kiliweza kujiri, na ndio maana anasema kwamba fungueni ile nyungu ya matokeo. Wakifungua tu papo, basi tunapata mshindi. Wewe si ujiulize, mbona kipindi cha maandamano hapa nchini taifa la Marekani wao ndio kukimbia hapa nchini, wanatuma Chris Coons akuje kutafuta handshake kati ya Raila Odinga na William Samoei Ruto. Wewe si ujiulize ni kwa sababu gani wanataka projekti yao ambayo waliweza kuweka mamlakani iendeshe taifa hili jinsi ambavyo wanataka? Kwa sababu Odinga kipindi ambapo alikuwa anaandamana anataka servers zifunguliwe pamoja na ushoga na usagaji utupiliwe mbali kutoka nchini Kenya. Wao wakaona kwamba ile project yao itashindwa, na ndio maana uliweza kuona mtazamaji wangu kipindi kile cha maandamano makali hapa nchini, Marekani ilituma Chris Coons mara tatu. Chris Coons mara tatu wakuje wapatane na William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga ili wapee William Samoei Ruto wakati mwema. Unanielewa? Wewe si ujiulize, mbona Marekani ambao ni super power haijawahi tuma warning kuelekea kwa mataifa mengine, lakini warnings zinakuja hapa nchini zinawaambia kwamba jihadhari, kuna mashambulizi ambayo maybe yatafanyika mahala fulani kama Nairobi, Mandera, Lamu, jihadhari. Kwa sababu wanataka project yao iendeshe taifa hili nywe bila pingamizi yoyote. Unanielewa? Sasa ndio nakuuliza mtazamaji wangu, Mpaka sasa hivi umeweza kuridhika kwamba Raila Odinga aliweza kuibuka mshindi, lakini ushindi wake ukatupiliwa mbali, alafu mtu fulani mwenye hakukuwa anafaa kuwekwa mamlakani akaingishwa mamlakani akakuwa installed ili aendelee kuwanyanyasa Wakenya. Do you agree with me? Do you agree with me that in this country of ours tunapiga kura, tunachagua kiongozi, lakini kuna mataifa ambayo yako mahali fulani yanachagua kiongozi, jinsi ambavyo Willy Mutunga ameweza kutueleza? Sema nasi kama unaona haya mambo ya Willy Mutunga ni ya ukweli, sema nasi. Unaona kweli kuna haja ya kwenda kupiga kura mwaka 2027 kama tushajua kweli? Sema nasi ili tuweze kupata maoni yako, na kile ambacho nakuomba tafadhali, kama wewe ni mgeni hapa usije ukakosa kupiga subscription, manake ukipiga sub utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali subscription yako itachangia kabisa kituo hichi kiweze kufika mbali. Usicheze mbali, tupatane kwa kanda ijayo.